Thank you. Thank you. Thank you. Shianda. Shianda hoye. Salasya hoye. Riggy G hoye. Kalonzo hoye. Wamalwa hoye. Natembeya hoye. Basi, kwa sababu bado kuna mikutano mingine, nyinyi mmetushangaza sana watu wa Shianda. Yaani rais mzima wa Kenya ako hapa Kakamega, amekomboa magari yote ya ma primary school na secondary school, analipa watu shilingi 5,000 tano tano. Nyinyi watu wa Shianda mjipigie makofi, leo mumeaibisha William Ruto, mumemwaibisha, mumemwaibisha. Na kwa hivyo ground, mwenye kusikiliza ground atakuja waulize. Ground imeongea katika Ingo Nation. Tangu tuingie jana tumekaribishwa vilivyo, na kwa hivyo kwanza namtolea kofia mjumbe wenu Salasya, kijana ambaye ameongoza, ameonyesha uongozi, haogopi, anunuliwe na pesa. Yeye wakati Riggy G alikuwa anatimuliwa mbio kwa njia isiyo ya kikatiba, mjumbe wenu alisimama na haki. Wakati vijana Gen Z waliuawa Juni 25, yeye alikuwa katika baadhi ya wabunge ambao walisema wanataka wapate hiyo memorandum, na vijana akaingia kwa bunge. Ile bunge iliyoko kule, msitie shaka, wao ambao wameenda kwa upande wa serikali ya Ruto, wao wenyewe wanajua they have been impeached by the Kenyan people. Huku tukikaribia tarehe 25 Juni, tukumbuke vijana wetu ambao Ruto aliamrisha wapigwe risasi kwa miguu, wengi walikufa, na labda anatarajia walipwe shilingi milioni 2, milioni 5. Hiyo ni aibu, si aibu? Jamaa aende asiende? Jana peke yake ameamrisha tena kanisa la ACK headquarters ya Anglican Church Nairobi na Kenya nzima inaitwa All Saints Cathedral. Wanaharakati, Civil Society 9, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission wamepigwa na tear gas na magoon ambao hawataki watu walikuwa wanataka wasikilize ile budget ambayo sisi kama United Alternative Government tulizindua. Na hiyo bajeti yetu kwanza inasema tutaondolea mbali kitu inaitwa sha, shi, sho, shu. Wangapi wanaunga mkono iondolewe wale hiyo? Ya pili, tukasema hata mashule watoto hawasomi, hata wanaanza kuuana kwa sababu hajui. Mwalimu hajui kitu inaitwa CBC, mtoto hajui ni nini, mzazi hajui, hata Ruto mwenyewe hajui. Kwa hivyo ameleta aibu hata kwa idara ya elimu. Kibaki na sisi tulianzisha mfumo wa free and compulsory primary education. Hiyo ameharibu kabisa, mpaka gharama ya maisha iko juu. Lakini chini ya yote, tukitumia mahesabu yake yeye William sema tutaleta bei ya mafuta kutoka 232 mpaka ifike ishuke 170 per liter. Na hiyo basi itapunguza marudufu gharama ya maisha. Kwa hivyo watu wa Ingo, mimi tumekuja hapa tuambie msiogope. Safari hii mimi nilianza na marehemu Kibaki na ndugu yangu marehemu kijana Wamalwa, tulianza na mzee Moody Awori, na kina Saitoti na kina Raila. Mnajua mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila miaka 15. Si mnakumbuka hiyo? Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hati miaka 40, miaka 40. Ndiyo miaka 40 wananchi wa Kenya kama hawawezi. Miaka 40 kuonyesha uongozi bora. Maisha 40 ya kutetea haki za Wakenya.
Mimi mahali wananchi wako nitakuweko. Wangapi watatuunga mkono tukae pamoja wananchi? Kwa hivyo nikisema harambee ni one term, sio? Harambee! Jamaa ende asiende? Wengine wanaamini ati hawezi kutolewa, atatoka. Wamemtumia mbio one term upande wa Malawi, upande wa Ushelisheli, imekuwa ni kawaida. Tunajua kuna nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari, tunajiandaa. Tutakuwa na 110 agents katika vituo 55,000, na ikifika saa 1 ama agent watapeperusha matokeo kutoka kila kituo directly to the presidential counting ground. Hawa vijana wa Gen Z watafanya mahesabu na hakutakuwa mwenyeji anda kuibiwa. Kwa hivyo kabla saa 4 usiku Ruto atajua ni one term president. Kwa hivyo tunavyosema hivyo hatuongei kiholela, tuna mipango marudufu, na wananchi wa Kenya msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo anakwenda Kakamega, anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Lakini mmeona viongozi wa Luhya hapa. Mimi kumbukeni hata spirit ya Masinde Muliro mahali amekuwa yeye mwenyewe. Masinde Muliro was the original real leader ya jamii ya Mulembe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hao wengine wanasalimu amri. Ndugu yangu Weta akasalimu amri, Mudavadi Madividi anasema nasa hawa, nasa hawa. Yeye alikuwa kwanza kunaswa. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi mpaka sasa. Hii Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Kwa sababu hii haitakuwa uchaguzi wa kawaida. Huu hautakuwa uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi wa mapinduzi, ili mwananchi wa Kenya hakikishe haki yake. Equal development, equal rights under the constitution. Wanadhani wamemzima Riggy G. They don't know wamemfufua sasa, amekuwa simba wenyewe. Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Haya, yeye Riggy G akija akikaribishwa na ndugu yangu Eugene huyu. Miaka hii minne kila mahali kona ya Kenya hii. Salasya ndiye alitufuata kidogo. Sijui Salasya alikuwa anatafuta nini. Huyo ni mwanaume kabisa. Tumpigie Salasya makofi. Kwa hivyo tumekuja tu kuhakikisheni halaiki ambayo imetokea hapa leo ni jibu sawa kwamba Bwana William Ruto, hata Ingo, jamii ya Ingo, jamii ya Mulembe Nation wako pamoja na Wakenya wenzao kusema wewe utaenda one term. Nashukuru Mungu kwamba anakuruhusu hata umalize hiyo one term. Kwa hivyo yule ndugu Riggy G akija, namuomba aje na wasichana warembo wake wawili ambao hawakuonekana kwa sababu wametoka mbali. Wametoka mbali warembo wa Riggy G wawili. Mmoja anaitwa Kamene Kasimbi, mwingine anaitwa Susan Kiamba. Thank you. Mungu alinde sana watu. Na mimi ni shabiki wa AFC. Mimi kwa namna gani? Na mimi ni Arsenal mwenyewe. Wangapi watu wa Arsenal? Kwa hivyo mjue ni wakati wa kufunga kabisa na kuamaliza moja. Na mimi ni president, mimi ndio chairman, no president wa mashabiki wote wa kandanda. Yule ambaye ni CEO wangu anaitwa Liboi kutoka Khwisero. Sisi kazi yetu ni kushangilia vijana wetu. Asanteni. Thank you. Wacha onekane. Tulikuwa tumesema Riggy G waonyeshe ili watu wao, ama we mwenyewe onyeshe. Ngoja mheshimiwa. Oh, thank you. Huyu ni mjumbe ambaye alimwambia Ruto wasiwasi, mambo haya unasema kwamba sisi ni wajinga. Hiyo maneno sifurahii na sipendi. Alimwambia hiyo. Huyu ni mama mjumbe amechaguliwa kama Salasya kutoka Makueni constituency. Anaitwa Susan Kiamba. Pengine tukusema harambee, hakuna mambo mengine. Point moja.
Huyu mama
Harambee! Sasa mimi niko na jambo moja tu. Nimeona ya kwamba Kenya Kwanza inachukua wamama kama wajinga. Tuko na institution inaitwa Women Enterprise Fund. Tangu 2022 haijapata ndururu hata moja. Wanawake, hiyo ni pesa ilikuwa wanawake waombe na wainue jamii. Sasa naona wanaume wanatoka State House wakibeba pesa na bags wakisema women empowerment. Wanakuja na ndege tatu, wanachukua 15 million kuletea wanawake 3 million. Kwani wanawake ni wajinga aje? Sisi wanawake sisi ndio wakubebewa pesa na mfuko na wanaume. Wanawake tunasema Ruto ni asante.
Huyu ndio yule mfupi kabisa kwa Wakamba wa Machakos. Wale wengine ni werefu. Huyu ni County Women Rep wa Machakos County, Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi. Hawa watu ambao hawabanduki, wakiwa na kina Salasya, wakienda kusema hii kitu inaitwa finance bill ni tawe, ni tawe. Kwa hivyo ngoja wasalimie.
Harambee! Harambee! Sisi pande ya Machakos.